Naitwa Hasani Sharifu Mzee almaarufu Hasani Yanga, ni katibu msaidizi wa Yanga Afrika mkoa wa Kigoma. Kwanza timu ya Yanga ni timu kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, ni timu ya wananchi. Kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma bado ni Tanzania, inakuja kwa wananchi, na wananchi wana njaa ya ubingwa, wana maandalizi ya muda mrefu, takriban miaka yote minne hii walikuwa na maandalizi makubwa. Kwa hiyo wananchi wako tayari usiku na mchana. Uwanja wa Lake Tanganyika ni uwanja wa Yanga kihistoria, kwa sababu takriban wachezaji watano ni wachezaji wa Yanga Afrika kutoka Kigoma hapa. Lakini pia Yanga ina mashabiki wengi ndani ya mkoa huu kuliko timu yoyote. Kwa hiyo unaposema uwanja wa Lake Tanganyika Yanga wamekuwa hawana bahati, si kweli. Yanga imeshakuja mara nyingi Kigoma, imeshinda mechi nyingi tu, na ile ya Simba kutufunga hapa Kigoma ilitokea mistake kidogo tu, lakini haijalishi, haina maana kwamba sasa uwanja wa Lake Tanganyika ni uwanja wa klabu nyingine tofauti na Yanga, si kweli. Kwanza tunawashukuru wote ambao wamefanikisha zoezi hilo la mchezo wa Yanga na Ruvu Shooting kupigwa Kigoma. Sisi tunawapongeza, lakini pia Ruvu Shooting kama wamejichanganya wakihisi labda yaliyotokea kwenye FA kwamba huenda yakatokea kwenye ligi, wamechemka hapa, kipigo watapata. Yanga kumbuka na ushindi ni lazima, wawe tayari waje waipokee timu yao. Tunawaomba wote mji mzima, wana Yanga, tuna matawi 10, tuna tawi Kigoma mjini, tuna tawi Kibirizi, tuna tawi Mwandiga, tuna tawi Kuu, tuna tawi Ujiji kwa Kibera, tuna tawi stendi mpya, tuna tawi Kazegunga, tuna tawi Machazo, tuna tawi Katonga. Tunawaomba wote wa bajaji 2, wa pikipiki 4, wenye magari, tufurike twende airport tukaipokee timu ya wananchi, kwa sababu ndio mabingwa watarajiwa mwaka huu.
Kwa majina anaitwa Yamungu Joshua, ni mshabiki kitakitaki wa timu ya Young Africans. Tunashukuru sana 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 ndugu zetu waliopendekeza kwamba mchezo huu ufanyike katika mkoa wetu wa Kigoma. Sisi kama wanayanga tuna furaha kubwa sana na tunashukuru sana ujio wao. Tunaamini utakuwa ni ujio wa kipekee wa kihistoria na timu yetu itafanya maajabu kwa sababu ndio timu pekee inayoongoza ligi na tunaamini itafanya vizuri na pointi tatu muhimu tutaweza kupata katika mechi ya itakayofanyika katika uwanja wa Tanganyika ambao tulipoteza goli 1-0. Ulikuwa ni mchezo wa kimichongo. Wewe mwenyewe uliona maamuzi ya refari dakika kama zile za kutoa kadi nyekundu namna ile iliwafanya wachezaji kuvunjika moyo kabisa, lakini pamoja tulipambana kiushujaa mpaka kwa bahati mbaya tukapoteza kwa goli 1-0. Lakini kwa uwanja wa Tanganyika Young Africans tutaendelea kupambana kubaki kileleni mwa ligi na tunawahakikishia watafungwa sio chini ya goli 3 kuendelea.
Jina naitwa Gabriel Oswald maarufu Bigi, ni mkazi wa manispaa Kigoma Ujiji, na kwa kweli mimi ni mshabiki namba moja wa Ruvu Shooting, na matumaini ni makubwa kwa Ruvu Shooting kuchukua pointi zote tatu dhidi ya huo utopolo ambao unakuja hapa Kigoma. Kwanza wana historia hapa Kigoma, na waje vizuri tu, watapigwa tu kwa njia yoyote ile, watapigwa. Sasa huwajui kama Ruvu Shooting ni Barcelona ya Bongo? Hata Masaubwili anasema kila siku, na ni jamaa yangu sana yule. Ruvu Shooting ni Barcelona ya Bongo. Tutamfunga Yanga kwa njia yoyote. Na Yanga hawana uwezo hivyo mnavyofikiria nyie. Ni timu inayobebwa bebwa tu na imepangwa tu msimu huu ichukue ubingwa tu basi. Lakini sio timu, si lolote, si chochote. Na hivyo kuona lalamika ilifika hatua mpaka akaenda kumshtakia Mama Samia Suluhu Hassan. Inawezekana katika vikao vyao walikubaliana Yanga apewe ubingwa tu, ili kwa sababu wasiendelee kulialia sana. Wewe mwenyewe ulishuhudia. Sasa sijui kwa hitaji awe msemaji wao, sijui ndio mwenyekiti wa Yanga, lakini walipeleka mpaka malalamiko kwa Samia Suluhu Hassan. Ndio maana nasema mpaka leo wanabebwa ili wachukue ubingwa. Ni ubingwa unalazimishwa, lazima apewe ubingwa. Lakini si timu si lolote chochote. Na nakuhakikishia mwaka huu tunaenda sisi na wenyewe klabu bingwa. Mimi ni mnyama. Kama kawaida yangu mimi ni mnyama. Tunaenda wote klabu bingwa. Sasa tutaona sisi na wenyewe nani wanaume. Na uhakika wenyewe ni mechi moja tu wanarudi kwa sababu hawana uwezo huo.
Hussein, mkazi wa Kigoma, manispaa Kigoma Ujiji. Nimepokea taarifa kwa uzuri zaidi mechi ya Yanga na Ruvu Shooting. Mimi na uhakika Ruvu Shooting wenyewe mpaka kusema tunakuja mkoa wa Kigoma, wanajua historia ya Kigoma dhidi ya Yanga. Baada ya Yanga kufunga goli 1-0 mpaka leo bado wanaogopa kusikia bana mechi inaelekea Kigoma, wao wenyewe wakasema bana ni kule kule kwenye 1-0. Na mabao ya kufunga Yanga Kigoma sio mengi, ni moja tu, na moja ndio inauma.
Unapotaja timu kubwa za Tanzania, timu 10 kubwa, Ruvu Shooting lazima iwemo katika zile 10 bora. Yanga ni timu ya wajanja wajanja. Ruvu Shooting ni zaidi ya Yanga. Japokuwa tunaweza kusema kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina muda mrefu, lakini Ruvu Shooting ni bora kuliko Yanga. Ndio maana Ruvu Shooting wamechagua uwanja wa Kigoma kuja kuchezea mechi, kwa sababu historia ya Kigoma Yanga haijawahi kushinda. Labda timu za michangani ndio anazifunga funga.